Ya Lubero yetu ile déjà tuko mkatondi sasa. Sasa tuko mkatondi. Tuko hapa kabisa. Njoo biko naingia sasa hapa tumeingia déjà kabisa. Okay, sawa sawa. Sinergia ya nani ya Lubero ile kabisa. Okay. Pa déjà tunaingia Katondi. Na tutafika ti Rwanda. Okay kabisa. Ti Rwanda tutaingia tu. Tutaingia ti Rwanda kabisa. Sawa sawa. Jo wale trile ile kabisa. Wasoda wetu wa Sinergie ya Lubero wale kabisa. Okay, merci.
Na majira ni saa 6 hivi saa za Afrika Kati, ikiwa inaelekea 7 majira ya Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, Baba la Baba, ambaye niko kurushia haya matangazo kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tutagusia mgawanyiko ambao huko ndani ya M23. Kuna mgawanyiko ambao unaendelea kujitengeneza ndani ya M23. M23 kuna vipengele vitatu ndani yake. Kipengele cha kwanza ni kuhusiana na movement wa M23 pamoja na msaidizi wao mkubwa ambaye ni Rwanda, na pia kuna uongozi wa juu wa M23 wa kijeshi. Hapa namzungumzia Sultani Makenga, utofauti wake na baadhi ya viongozi wa Rwanda ikiwemo Paul Kagame, na vile vile utofauti ambao uko unajitokeza kati ya M23 na wasaidizi wao wa pili ambao ni Alliance Fleuve Congo inayosimamiwa na Bwana Corneille Nangaa, na vile vile majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameweza kuingia Katondi. Nafikiri umekuwa mkipata ripoti zetu mara kwa mara. Ni kwamba Katondi imeweza kuingia mikono ya FARDC na Wazalendo, na sasa hivi wako wanaingia Katondi.
Ya Lubero yetu ile déjà tuko mkatondi sasa. Sasa tuko mkatondi.
Na tulipata baadhi ya malalamiko za watu ambazo wako wanazungumzia kwamba il paraît que chef de l'etat sijui kuna assassinat dhidi ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo imefanyika.
Tuko hapa kabisa. Njoo biko naingia sasa hapa tumeingia déjà kabisa. Okay, sawa sawa. Sinergia ya nani ya Lubero ile kabisa. Okay. Pa déjà tunaingia Katondi.
Ni taarifa ambazo hazina uhakika ndani yake, ni taarifa za uongo na hazikuthibitishwa. Ndio maana niliwaambia kwamba watu wanatakiwa waweze kuwa watulivu, watulie, kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iko inashughulikia mambo ya kiusalama pamoja na ulinzi wa rais, na rais alikuwa iko nje tokea juzi kati hapa, ameenda Qatar, ameonana na falme za Kiarabu kwa ajili ya masuala ya biashara, na hivyo mpaka vendredi ya kuweza kuparticiper ku Conseil des Ministres ambayo inafanyika kila vendredi, iliweza kusimamiwa na Judith Suminwa Tuluka, Premier Ministre. Kwa hiyo rais yuko salama, yuko salama na hakuna tatizo lolote lile ambalo limeweza kujitokeza dhidi yake. Kwa hiyo wananchi wanatakiwa waweze kutulia. Kama lolote litatokea, basi tutakuwa tuko tayari kuambizana ili kujua nini ambacho kiko kinaendelea ndani ya Ikulu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So na ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Na pia usikose kuungana na sisi kwa kutembelea Mwangaza TV vile vile. Utakuwa unakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo yako yanaendelea DRC na hata pia nje ya DRC. Nataka hapa niweze kukazia hivi vitu vitatu ambavyo viko vinaileta mkanganyiko ndani ya M23, na vile ambavyo tuko tunakuwa tunaletewa vitu ambavyo sisi hatuko navyo, lakini wanavileta wao wenyewe M23. Kabla ya hapo, kwanza jua kwamba sasa hivi maeneo ya Katondi iko mu mikono ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kama jinsi unavyoona ni FARDC na wazalendo hawa ambao wameingia Katondi, lengo likiwa ni kuimarisha baada ya magaidi wa M23 kuweza kufurumushwa hayo maeneo.
Juzi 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 mliweza kushuhudia Corneille Nangaa akiwa kunazungumza na watu kadha wa kadha Goma, na pia wamekwenda mpaka maeneo ya Nyiragongo, tarafani Nyiragongo kwenda kuinogire ile nani ya maji.
Na tutafika ti Rwanda. Mingi kabisa. Ti Rwanda, ti Rwanda tutaingia tu. Tutaingia ti Rwanda kabisa. Ndio wale tri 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 kabisa. Sodetu asinergie Albero wale kabisa.
Ile projet haiko projet ya M23, ni projet ya serikali yenye ilikuwa iko en cours.
Okay, merci.
Sawa. Kwa hiyo wala basi wadanganya sema ni M23 ndio ilitengeneza ile projet ya mai. Ah ah. Ile ilikuwa ni projet ya serikali na ilikuwa financé na Pays-Bas. Na financement ilikuwa ishatoka na kampuni yenye ilikuwa iko na execute ile projet iko pale pale mu territoire ya Nyiragongo mu province ya Nord Kivu mu ville ya Goma. Sawa? Kwa hiyo hakuna sema ni projet ya M23, uongo, ni projet ya gouvernement central ilikuwa en cours ya kutengenezwa na ndo imekwenda kukamilika. Sasa wao tu wameprofite advantage kwa sababu wao ndo wako pale kujipatia umaarufu, lakini kiukweli, kiuhalisia kabisa sio wao ndo wametengeneza huo mradi hapo. Hiyo ilikuwa ni mizo point, nataka tu niweze kujulisha raia. Na vile vile kauli ambazo Nangaa alisema kwamba unasikia jinsi wako wanasema ke tutoke ama tusitoke. Unaona kina mama mmoja wanashangilia wanasema, oh, hapana tubakie, tusiende sijui na nini. So ile ni kujaribu kuwatia moyo vibaraka wa M23, vibaraka wa Rwanda. Sawa? Wanajaribu kuwatia moyo juu basha kuwa ma confusion total. Wako wanaanza kukimbia, wengine kujiuliza wataenda wapi. Sasa hili yeye kama kiongozi wa waasi hawezi kuvunja moyo, aseme kila mtu atafute njia yake, lazima awatie moyo kwamba hakuna, tungali hapa hapa, hatuendi. Lakini sasa inaharibikaga, hautajua kwenye atakimbilia. Sawa? Sasa mambo itaharibika kwenye Nangaa atakimbilia, wewe mwenye huko nakaa nyuma yake hautajua. Juu baada tu ya wao kuongea ile mitingi pale, si walienda? Unajua walilala wapi? Walilala Rwanda. Wao kabakia Mugoma. Wao kabakia Munyiragongo. Sasa jiulize kati ya wewe na yeye kuna ikari gani? Sawa? Kwa hiyo msiendelee kudanganywa na hawa watu. Sasa ni hivi. Hii kesi inakuwa iko very complicated. Siku hizi mnaona kuko ukimya sana wa bwana Sultani Makenga. Taarifa zake kwa sasa hivi hazieleweki. Kuna shida kubwa ndani ya movement ya M23 kati ya M23 pamoja na Rwanda ambao wanawasaidia. Kigali, hapa nazungumzia Paul Kagame. Paul Kagame iko na beef kubwa yeye na Laurent Nkunda, yeye na Sultani Makenga. Wa mwaka wa 2009 wakati serikali ya Kinshasa ambayo inaongozwa na Hippolyte Kanambe walikubaliana na Kigali kwamba waweze kumtoa sadaka Laurent Nkunda. Sasa kile kitendo kilimuumiza vibaya Sultani Makenga na kukangia kwamba kuna mgawanyiko kati ya Paul Kagame na Makenga. Makenga alikuwa ni komanda wa brigade na chef rebelle pale wa CNDP alikuwa ni nani? Alikuwa ni Laurent Nkunda, Nkunda Batware. Sasa baada ya kumwondoa Nkunda Batware, deja ika create frustration kati ya watu wawili. Ikaja sasa hivi kwenye uongozi wa kijeshi wa M23, Rwanda haimpendi Sultani Makenga, sawa, na wanataka wamremplace Sultani Makenga apewe mtu mwingine kuongoza arme ya M23. Sasa Kigali inaangalia itampa nani nafasi hiyo, inakosa mtu mwenye itampa nafasi hiyo, kwa sababu wakati walimkamataga Nkunda Batware wakamtoa Msene mu 2009, iliweza create frustration moja kubwa kiasi kwamba Makenga akalazimika kusema anaweza kuwageukia Wanyarwanda. Na kitu yenye utajua kwamba Sultani Makenga aliwahi kupigana muvita ya miaka 1990 kwenda kufanya liberation ya nini ya Rwanda. Hao wote wenye mko mnaona saizi Musende mu M23 ba Rwanda wote walipiganaka muvita ya FPR kusaidia kuangusha utawala wa Habyarimana. Wote hawa walikuwa mujeshi la Rwanda, na mpaka leo hii wote wako na marenki mujeshi la Rwanda na wanajikuta wako mu FARDC.
Mnyarwanda yote mtaona iko FARDC sote ni colonel, majoro, general nini, asilimia kubwa 98 wako ndani ya jeshi la Rwanda na vyeo kule. Kwa hiyo wanakula mishahara Kongo na wanakula mishahara Rwanda. Sasa nini kilitokea hapa? Ikabidi kuweza kuletwa suluhisho ili kuweza kupunguza tension ilikuwa kati ya Makenga pamoja na utawala wa Kigali. Ndio wakaja kumpa sasa Makenga uongozi wa M23 kama command in chief. Vile vile hapa sasa dosie kubwa yenye iko kati ya Makenga katika kuongoza commandement ya M23 iko na shida katika masuala ya uongozi wa utawala wa kodi, pesa ambazo ziko zinaingizwa hapa, sawa. Hii pesa kati ya mke wa Sultani Makenga ambaye yeye ndiye anasimamia mapato yote yanayoingia kwa upande wa Nord Kivu kwa utawala wa M23 Alliance Fleuve Congo. Kuna mke wa afisa mwingine ambaye naye pia anakuwa iko na pigana na mke wa Sultani Makenga juu ya kusimamia mapato yanayopatikana. Jenerali Baudouin ambaye naye pia ni mtu muhimu katika utawala wa M23 amekuwa akipewa proposal na Kagame ya kuweza kumremplace nani, kumremplace bwana Sultani Makenga, lakini bado still kuna ukakasi kwa sababu Baudouin naye pia ni Mnyarwanda. Ikabidi wapropose tena kolonelo mmoja wa FARDC ambaye anaweza kuchukua nafasi ya Makenga, lakini pia kwa bahati nzuri yeye alikataa kwamba hawezi kukaa nafasi ya kamanda in chief wa M23. Wanataka kufanya nini hapa? Hapa kinachofanyika ni kujaribu kutoa sura ya Wanyarwanda kwenye uongozi wa jeshi la M23 ili waipachike Kongole. Kisha gisi Nangaa ndiye yuko kwa upande wa politiki ya AFC M23, watajikuta kwamba na arme ya Barebel iko dirisha na nani na Kongole, na politiki pia iko na dirisha na nani na Kongole. Wapate justification ya kujustifie kwamba cause yenye iko sasa hivi haiko ya Banyarwanda, ni cause ya Bakongole, kwa sababu licha ya Kagame kusema kwamba hatatoa miziri yake ya defense, hakuna siku yenye ashakubali kwamba jeshi lake liko mu Mkongo. Hakuna siku yenye ashaitika. Sasa hile hawezi kuitika kwamba nitatoa majeshi yangu Mkongo, sababu hajawahi kukubali kwamba majeshi yake iko Mkongo. Kile kitafanyika ni wao watatoka, wako wanatoka kimya kimya, bila trace, bila kujulikana, kisha waachie msalaba wa Kongomani wao wenyewe, lakini kwa tahadhari kubwa. Nafikiri waziri wa mawasiliano Patrick Muyaya aligusia hili swala sana na akasema hapa hatuwezi kukomate sana kwa sababu kutoka kwao hakueleweki vizuri, itabidi tukae chini na jeshi. Jeshi ndo liko na mekanisme sahihi, tuone je, wanatoka kihalali ama wanajigeuza, kwa sababu kwa taarifa za awali zinasema kwamba hawa watu walijigeuza kuvaa nguo za kiraia na kubakia kuwa kama vile raia. Katika swala hili hili pia wako wanachukua wakimbizi kuwatoa Rwanda kuwarudisha. Selekisi wao wanasema kuwarudisha, sisi tunasema kuwapeleka Kongo, na wanawaingiza maeneo kwenye watu walikimbia vita. Ina maana Masisi, Nyiragongo, Rutshuru na sehemu zingine ambazo watu walikimbia kimbia vita, vijiji vingi, Makibumba, mawapi, wako wanakwenda wanaotesha Wanyarwanda, wanawatoa Rwanda, wanawaleta katika mashamba za watu na katika nyumba za watu. Na ndio ile pia ambayo pia Waziri Muyaya alisemaga akte yoyote yenye iko nafanyika sasa hivi ya kupeleka wakimbizi kuwatoa huku kuwapeleka huku, ile haijulikani na serikali. Na wakati wataetablir autorite de l'etat, yeyote mwenye anajua kwamba aliingia sehemu bila avale ya serikali, ule iko considere comme étranger ama étranger na atashughulikiwa selon sheria.
Kupitia chombo cha utafiti cha Congo Research Group pamoja na Center of International Cooperation zinasema hivi: mkanganyiko mkubwa ndani ya M23 unazaa hisia za kwamba kikundi hiki cha M23 kujivua gamba la Rwanda na kuvika ganda la Wakongomani. Na hii yote ipo katika ngazi hizi tatu ambazo nimezitaja hapo nyuma. Kwa upande wa finance wako wao wako wanarushiana maneno, wako wanaanza kumenyana na nishawahi kuzungumzia hili mara mingi kwamba mke wa Sultani Makenga ndiye bosi wa resete zote ambazo ziko zinaingia Nord Kivu. Ina maana hawezi kusema kitu kudwanye kuwapi wapi kote kwenye faranga ziko zinaingia Nord Kivu, bibi ya Sultani Makenga. Na ndo kuna bifu kubwa pia na bibi ya Baudouin. Na utajua pia Kigali inakuwa ina namna ya kujaribu kumlashe Sultani Makenga, lakini sasa watamwachaje Makenga na hawana rampasa wa Makenga, na hawezi kumweka Baudouin pale juu, ni Mnyarwanda. Kwa hiyo lazima waweke Mkongomani pale ili aweze kuongoza M23 kama vile chef d'etat major general wa M23. Kwa hiyo siku yoyote ile yenye mtasikia kwamba oh, changement kukichwa ya M23 haiko tena Sultani Makenga, ni Kongole mwingine, ujue kwamba hapa hiki ndio chao ambacho wamekwenda kukamilisha kwa ajili ya kujustify cause yao. Lakini normalement kabisa kiukweli uhalisia wa M23 unajulikana kutokea wapi? Kutokea nchini Rwanda. Hizo ni baadhi ya pointi ambazo kwa sasa hivi inabidi ziweze kuchunguzwa sana kwa umakini. Kuna watu wako wana komante juu ya langage za Paul Kagame kuhusiana na neno associé ama affilié. Wakati alisema kwamba M23 Kabila iko associé mu M23, iko affiliated mu M23. Nafikiri hapa sio swala la kuweka deba. Ukiambiwa kwamba uko associé wa mtu, ina maana ni mshirika wa mtu, na ukiwa kwa mshirika wa mtu ina maana mna collaborate. Na ndio hili ile mwanzo walisema kwamba Rwanda ina collaborate na M23, Rwanda iko na coordination moja na M23. Kagame tena akaenda mbali zaidi kusema anajisantire kwamba Rwanda iko mu sécurité, iko à l'aise ikiwa M23 ndiyo inaokipe upande wa este ya Congo na mipaka ya Rwanda. Hii iko na maana gani? Iko pure and simple. Sawa, iko pure and simple. Sota haja ya kushinda tuko tunapanda juu, tafuta kushoto kulia. Pure and simple ni kwamba Rwanda ndiye ina support kwa asilimia kubwa M23, iko na mpango mzuri na M23, wanashirikiana vizuri na M23. Hapa kuna ujumbe mmoja ambao nitakuacha pia uweze kusikiliza kuhusiana na hii mambo ambayo tuko tunazungumzia hapa. Kabla ya kukupeleka kule, nilitaka pia niweze kukumbusha kuhusiana na hali yenye ilitokea Kinshasa ama ambayo iko natokea Kinshasa sasa hivi. Kuna mtu aliniambia kuna ujumbe kutoka Kigali. C'est vrai, lazima tuzungumzie hili swala. Coup d'etat aziko zinaisha kuwa prepare na Kigali juu ya chef de l'etat, na ni mwanadamu, iko na damu na iko na maji, na wanasema kama Kibembe kwamba ule namweko ule nalu, mwenye kuwa na mwili ndio mwenye kuwa na kifo. Kikundi cha jeshi la Rwanda ambalo linatumika ndani ya kikosi cha Umoja wa Mataifa UNISAM kama sikosei, upande wa Afrique Central. Sawa, hichi kikundi ndo kundi ambalo lilipiga tena zile drone kwenda kushambulia aeroport ya Bangoka ya Kisangani. Inasemekana kuko mercenaries ambao wanapitia Afrique Centrale kuinfiltre Kinshasa, lengo likiwa ni preparation ya assassinat ya chef de l'etat. Nafikiri ma services za securite zinaelewa nini cha kufanya na wanatakiwa waweze kuzingatia ili sana, paske na ngonga wote olobela awa chef de l'etat aza kaka na danger moko ya kosekana nano te.
Aza na kati ya danger moko terrible. Et d'ailleurs watu walikuwa wanajiuliza kuhusiana na kile kitendo cha rais gisi alitoka wakati tunaganye Jamaica kucélébrer ma 1h 2h du matin hivi mubarabara Kinshasa. Alifanya surprise moya yenye watu wanasema anatia maisha yake mu danger. C'est vrai, ni juu ni kitu kenye akikukuwa annoncé. Si c'était que ilikuwa annoncé, nafikiri kungetokea madégâts zenye tusingezielewa. Kwa hiyo vikosi vya ulinzi vinatakiwa viweze kuwa makini sana na rais, na hata pia washauri wake wa karibu wanahitajika kumshauri rais sana juu ya kuwa wanafanya masorties kama zile zinge créer problème. Celebration ni hivyo, lakini mkutumia hii celebration ya Leopard, kuna wengine wenye hawakupenda kuona Leopard inagagner. Nimepata taarifa kutoka Goma na Bukavu, bajeunes balikamatwa na M23 kupigwa juu na célébrer victoire ya Leopard mu ville ya Goma, mu ville ya Bukavu, wanakamatwa kupigwa, sema mko mnafurahia nini? Leopard kugagner. Donc wanaconsidérer comme si Goma na Bukavu ni sehemu yenye iko à part na RDC na wakati ni kitu kenye wako wanajidanganya. Lazima kila fasi celebration ya Leopard iweze kufanyika, et c'est logique. Kwa hiyo ndugu zangu, kuhusiana na hizi taarifa za Centrafrique ndio moja kati ya taarifa kubwa ambazo serikali yetu inatakiwa iweze kuzingatia na kuweka ulinzi zaidi sana kwenye mipaka ya Congo na Centrafrique, vile vile Congo na Congo Brazzaville, sababu tushai kukamata ba suspects kutoka upande wa Congo Brazzaville, wa Centrafrique na pia na Angola. Yote hii inaweza kuleta madhara makubwa endapo vikosi vya ulinzi na usalama vitakuwa haviko imara zaidi. Nafikiri kwa taarifa hizo serikali itajua nini ambacho inaweza kusimamia. Nikigusia kumalizia swala la M23 pamoja na maneno ya Rais wa Rwanda Paul Kagame na jinsi baopposants congolais wako wanakamatia hii maneno, ni kitu cha kushangaza sana. Ya kushangaa kwangu ni kwamba vitu kama hivi vya serikali ni vitu vya nchi, sawa. Hawezi simama wewe opposant congolais juu uko opposition, sasa uanze kutransformer maneno ya Kagame kuifanya benye Kagame alisema ni vya uongo, anamzingizia Hippolyte Kanambe, na huko una défendre hivyo mbele ya media, mbele ya kamera, jamii yote iko inakusikiliza. Oh, Kagame akusema kwamba Kabila ndo chef rebelle. Kagame akusema sasa, kama akusema wewe unataka iweje? Okay, tuseme kwamba Kagame akusema kwa hiyo iweje sasa? Donc kuna watu ni waopposants, lakini nishagundua wako na kale kachembe ka umasikini na wengi wanatumia nafasi hii kucommuniquer juu ya kujaribu kutafuta njia kwa Hippolyte Kanambe ili waweze kula pesa za Hippolyte Kanambe. Wako Kinshasa, lakini wako na msapoti Kanambe indirectement. Ndo utashangaa mamédias za Kinshasa baopposants biko nasimama kudéfendre cause za Kabila indirectement. Sio kwamba ni watu wa PPRD, no, simple baopposants, lakini wanadéfendre cause yake indirectement juu ya kuangalia kama wanaweza kupata moyen ya finance kutoka kwake, na ndio hicho ambacho iko nakifanya. Yeyote mwenye iko nasimama kusema cause ya Kabila mu njia yenye inamvuta machozi Kabila, iko napata financement ya pesa ndefu, na hiki ndicho kinawavutia wengi. Ni kama vile kope yenye washatengeneza, waendelee kumchuna pesa zake kwa kumtetea mbele ya umma. Sasa hii inakuwa iko natengeneza image tofauti sana ya nchi. Leo hii kama nchi hii angalau tunaona kafueni, tunaanza kuona mbele kidogo, ni juu ya politiki tuko nayo sasa hivi. Tulikuwa tuko flou. Leo ni Congolais gani mwenye anena simama anitajie hata vitu vitatu vyenye Kabila alifanya vya kuonekana ndani ya nchi hii na vyenyewe vinasema kwamba alifanya hiki na hiki kinaonekana? Hakuna. Leo Air Congo Air Congo iko natoka Congo inaenda mpaka Dubai, ishafungua njia za kimataifa, ndege za Congo zinaingia mpaka Dubai, zinaingia mpaka Benin, Cameroon. Unaona? Uone kama hii ni njia yenye inaweka sasa Congo haiko tena écartée na monde, badala yake inakuwa iko pembezoni na dunia. Leo unatoka hapa na uingie Dubai, aller retour. Unaenda chukua mzigo upeke Dubai, na hapa bientôt safari za China pia zitakuwa ziko opérationnel. Mnataka wafanyie nini kingine? Lakini tunakuta watu wako wanafanya opposition za njala juu ya kukosa pesa, umaskini unawatawala, basi wanaamua kuwa upande wa upinzani. Lakini kitu moja, kuwa na affaire rappel kwa serikali pia sio mbaya. Wakati serikali inakosea jambo, inabidi kukiongelea munjia yenye iko sahihi juu ya kusema kwamba ikosolewe. Hadi leo hii vita ya Marekani na Iran, kuna baadhi ya Wamarekani ambao hawasouhaite hii vita ya Iran na Marekani, na kuna baopposants venye hawapendi vita ya Marekani na Iran, lakini s'il s'agit ya intérêt za Amerika, sawa. Ukisikia pilote mmoja wa Amerika alipotea, Amerika mzima iko nasimama na wale wenye wanapinga uvamizi wa Amerika na wanani, lakini wote wanasema tumtafute kwanza pilote wetu apatikane. Ushaelewa? Lakini haiko sujet ya polémique kusema ah, tulikwambia, mnaona sasa, oh, ndege zinaangushwa, sijui watu wanapoteza maisha, tulisema hivi, serikali gani? Hakuna. Lakini ile haiko ndoka ya Kongo. Kongo tukipata tu échec kidogo sur le plan militaire, sote tuliperdre bataille moja, polémique zinaanza. Polémique zinaanza. Donc ni kwamba tuko na watu wenye wako na mawazo finyu na wanafanya vitu kwa ajili ya intérêt binafsi, lakini hawafanyi vitu kwa ajili ya uzalendo kwanza. Ndio maana tuna faire appel kwa mkongomani yeyote, tuwe tuna privilégier kwanza uzalendo mbele kabla ya kuanza kutafuta maintérêts ambazo ziko binafsi. Na kuacha usikilize hii afu tutakuja kurudia hapo kati.
Kitu nataka kusema ni kuhusu Hippolyte Kanambe na Kagame. Mtu asikudanganye kusema Hippolyte Kanambe ni mwingine, Kagame ni mwingine. Ndiyo, ni watu wawili tofauti, lakini wanafanya kazi moja. Bosi wa Hippolyte Kanambe ni Kagame, na ile mchezo wanacheza hivyo kwa nini? Wanatafuta namna Rwanda isikatiwe yale masanction yenye wanataka, kulingana na vile ulisema kuhusu Umoja wa Mataifa, vile walisema Rwanda. Kuna pays moja niliona, nilisikia ukisema kwanza France ndio ya kwanza, ya zingine sikumbuki ni gani, wenye wanasapoti Rwanda wasikatiwe, wasipatiwe masanction. Hiyo ndio kitu inafanya Kagame alave mikono yake kupumbaza watu. Mtusi ni mtu mteknisia wa nguvu sana, wa juu sana sana, na ako radhi kufanya chochote kile autrement, lakini lengo lake litimie. Unaona, kuhusu Minembwe, hawa watu serikali isipofanya angalisho kuwatoa huko, bado tutakuja kuumia, isipokuwa mawazo ya mwanadamu, ya Mungu na ya mwanadamu iko tofauti sana. Lakini hii mchezo yenye Kagame ameanja ni mchezo mbaya sana. Sasa anataka rusha huo mpira kwa Kanambe ili ajilave kusudi apate poa. Ndio mchezo yenye iko pale. Si ni kama vile walikuwa wanacheza na Uganda, UPDF inachezea upande wa kule Ituri, naye anachezea upande wa huku kusini na kaskazini.
Unaona, hiyo ndio shida ya mtusi. Sasa Mungu atusaidie kwa hili jambo.
Haya, walisema kwamba kila kitu kinakuwa kiko na wakati wake muhimu sana, na kipindi hiki ni kipindi muhimu pia. Kwenye kipindi cha habari na maelezo, nafikiri mlewa Bitakwira alikuja Uvira na alikuwa iko na message nzito yenye alileta, tulisikiliza kwenye habari na maelezo, lakini pia hii swala tutalizungumza vizuri na Roger Seko, atatuletea dondoo sababu yeye ndio alikuwa pale. Kwa hiyo tutamsikiliza kwenye kipindi chetu cha habari na maelezo saa 9, na vile vile tutakuwa tuna habari zingine nyeti za ndani ambazo utazisikiza hapa hapa kupitia Baraka1 TV. Kwa sasa hivi kwanza tuishie hapa, mengine tukutane majira ya saa 9. Bye bye.